Tume ya uchaguzi humu nchini imesisitiza kwamba itatumia mfumo wa elektroniki kuwatambua wapiga kura siku ya uchaguzi. Akiwahutubia wanahabari, kamishna wa IEBC Abdi Guliye alisema kwamba tayari shughuli ya kusambaza vifaa vya uchaguzi kote nchini imeanza na baadhi ya kaunti tayari zimepokea vifaa hivyo. Wakati huo huo, tume hiyo imesema kwamba yeyote ambaye hayuko katika sajili ya IEBC hatapata fursa ya kupiga kura.
Electronic voter identification is what will be used during the voting day, and it involves the use of an individual's unique biometric and or alphanumeric details to identify them and determine whether they are registered so that they can be allowed to vote. Preparation and dispatch of the KIEMS kit for the general election is currently ongoing. Some of the KIEMS kits have already arrived in the counties.
We have received virtually 90% of the materials, which we have also gone ahead and distributed to the various constituencies for them to check whether they have the right quantities, whether there is any shortage, so that we are able to mitigate on time. Just yesterday we received the KIEMS technology, the tablets that we are going to use.